Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waheshimiwa Bunge, nilikuwa nimeshasema watoa hoja wajiandae. Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, aje ahitimishe hoja yake. Mheshimiwa Waziri wa Fedha ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninaomba kwanza nianze kwa kukushukuru wewe na wasaidizi wako, kwa maana ya Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Musa Zungu, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, Mwenyekiti wa Bunge, na Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, Mwenyekiti wa Bunge, kwa jinsi mlivyoendesha mjadala huu kwa umakini na uwazi wa hali ya juu sana. Narudia tena kuwashukuru Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti kwa uchambuzi wao makini na jinsi walivyoibua maeneo mapya katika mapendekezo ya mpango. Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote na hususan wabunge 100 takriban 16 waliopata nafasi ya kuchangia kwa kuongea ndani ya ukumbi huu, kwa maandishi na wale ambao walitoa taarifa. Nilikuwa na hesabu, Mheshimiwa Spika, katika mjadala huu kulikuwa na taarifa 29 na yenyewe ni michango. Mheshimiwa Spika, kwa kweli binafsi hizi siku tano nilikuwa darasani, nimejifunza mengi na kubainisha vyema zaidi kuhusu kile ambacho Watanzania kupitia waheshimiwa wabunge wanataka kutoka kwa rais wao, kutoka kwa serikali yao na kutoka kwa nchi yao. Mheshimiwa Spika, unafahamu ni mwalimu, lazima nikiri, kupitia mjadala huu nilikuwa nafahamu, lakini nimefahamu zaidi kwamba una wabunge makini sana, una wabunge mahiri sana, na humu ndani, Mheshimiwa Spika, kumesheheni kila aina ya utaalamu. Na Mheshimiwa Spika, inawezekana hujawahi kutoa takwimu, nilikuwa nafanya uchambuzi kidogo jana, nadhani Watanzania wajue bunge hili ni tofauti sana, limejaa watu wenye weledi tofauti na elimu zao ni elimu nzuri sana. Mheshimiwa Spika, sikusudii kujibu hoja za waheshimiwa wabunge katika hatua hii, kwa sababu kwa kweli kazi yetu leo kama serikali ilikuwa ni kusikiliza, kupokea na kupokea ushauri na maoni ya waheshimiwa wabunge ambao tumefanya. Kwa hivyo sikusudii kujibu hoja moja moja. Na kwa kweli katika mjadala huu sisi kama serikali tumeweza kubaini vipaumbele vya nchi yetu. Tulikuja navyo, lakini kupitia michango ya waheshimiwa wabunge unaweza ukaona kabisa Watanzania wanataka vipaumbele gani. Naomba nikupe takwimu zifuatazo, Mheshimiwa Spika. Katika uchangiaji huu mpaka jana waheshimiwa wabunge wameongelea mambo 307. Katika mambo haya mgawanyiko wake ni kama ufuatavyo. Miundombinu ya usafirishaji ndio inaongoza, imeongelewa mara 68 kama asilimia 22. Kilimo, mifugo na uvuvi, sekta hii imeongelewa mara 65. Nishati imeongelewa mara 36. Utalii na hifadhi mara 38. Viwanda mara 33. Biashara na uwekezaji mara 25. Sekta binafsi mara 12. Afya, elimu na mengine mara 30. Kwa hivyo unaweza ukaelewa, Mheshimiwa Spika, kwamba kimsingi katika mipango yetu kwa vyovyote vile lazima tuzingatie maeneo haya. Mheshimiwa Spika, kupitia mjadala huu tumeendelea pia kubaini baadhi ya kero za wananchi. Tumezipokea na tutazizingatia. Kwa kipekee naomba niwaambie wananchi wa Mbarali kwamba kupitia mbunge wao makini Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo tumewasikia. Aidha, tumewasikia wananchi wote wanaoishi karibu na hifadhi mbalimbali nchini.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wengine wakuu, na kwa niaba ya waheshimiwa mawaziri wenzangu, niwaeleze wananchi kwamba rais wetu anathamini maendeleo ya watu kuliko chochote. Kila kitu tunachokifanya, nia na lengo letu ni hatimaye mwananchi mmoja mmoja, jamii na nchi yetu kwa ujumla inufaike. Hii ni serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na sifa zingine, rais wetu ni muungwana na mpenda haki. Rais wetu ni mama mwenye huruma na mapenzi kwa watu wake. Rais wetu ni mwadilifu na mzalendo. Maelekezo yake kwetu ni kwamba tuwatumikie wananchi, sio kuwaumiza. Zaidi ya yote, hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa asili yake, Mheshimiwa Spika, panapotokea mgongano kati ya maendeleo ya vitu na utu na maisha ya watu, CCM siku zote hukaa upande wa utu na maisha ya watu. Naomba nirudie. Zaidi ya yote, hii ni serikali ya CCM. Kwa asili yake, panapotokea mgongano kati ya miradi ya maendeleo na utu na maisha ya watu, CCM siku zote hukaa upande wa utu na maisha ya watu. Kwa hiyo tunao mwongozo, na katika jambo hili tutakaa na kujipanga ili kuona kwamba hifadhi zetu haziwi kikwazo au kugeuka mateso kwa wananchi wetu. Hifadhi zetu lazima zithamini maisha ya wananchi ili wananchi wazithamini. Tutajipanga na tutakuja na jibu endelevu katika swala hili. Hata hivyo, lazima pia tuombe waheshimiwa wabunge na wananchi. Nchi yetu tumeshaamua kwamba ni nchi itakayoongozwa kwa mujibu wa utawala wa sheria. Tuombe sote tuzingatie sheria. Kama kuna sheria zina shida, ndio maana bunge linakaa kila siku, tuje tubadilishe ili sheria zitutumikie, sio sisi kuzitumikia sheria. Mheshimiwa Spika, katika mjadala huu waheshimiwa wabunge wamebainisha na kusisitiza baadhi ya maeneo mapya ya kipaumbele ambayo kwa kweli katika mpango ama hayakuwepo ama hatukuyapa msisitizo wa kutosha. Tutayazingatia. Mambo haya ni pamoja na yafuatayo. Artificial intelligence, naomba nitamke hivyo kwa sababu wataalamu wa Kiswahili bado hawajaona jibu sahihi what is artificial intelligence in Kiswahili. Uchumi wa gesi, fursa za kijiografia, utafiti na maendeleo, fursa za mabadiliko ya tabia nchi hasa swala la hewa ya ukaa, haja ya kuanzisha mamlaka ya ufugaji na uvuvi hili limejitokeza. Na kwa kweli Mheshimiwa Spika, katika nchi yetu karibu kila sekta ina chombo kinachoisimamia, lakini swala la wafugaji na wavuvi nadhani ni eneo la kuliangalia kwa makini sana. Imejitokeza pia haja ya kuanzisha mamlaka ya maendeleo vijijini. Haya ni mambo ambayo tutayaangalia na kuyazingatia katika kuandaa mpango huu. Mheshimiwa Spika, naomba kusisitiza na kutolea ufafanuzi kidogo maeneo mawili ambayo yamesisitizwa sana na waheshimiwa wabunge. La kwanza ni maendeleo vijijini, na mimi nashukuru na kufurahi kuona kwamba waheshimiwa wabunge wameunga mkono na kuweka pia msisitizo katika mkubwa katika eneo hili. Kimsingi tayari tunao msingi maendeleo vijijini yanaendelea kupitia TARURA. Mtandao wa barabara vijijini umeongezeka sana katika miaka hivi karibuni. Kupitia REA vijiji vingi sana vina umeme, na kupitia RUWASA huduma ya maji inaendelea kusambazwa. Aidha, huduma za afya na elimu zinazidi kusambaa katika vijiji vyote nchini. Sasa watu wetu wakishakuwa na afya, wakapatiwa elimu, wakapata maji na umeme na wakaunganisha katika mtandao wa barabara, tunahitaji kutumia yote haya kama nyenzo ya kuchochea uzalishaji ili hatimaye wananchi wetu huko vijijini wapate fursa za kiuchumi na kutengeneza vipato. Ndiyo nia yetu kusisitiza umuhimu wa kuvutia uwekezaji wa viwanda vidogodogo vijijini kwa ajili ya kufanya primary processing. Mheshimiwa Spika, la pili ni muhimu wa kujenga mwafaka wa kitaifa. Wataalamu wa maendeleo wanakubaliana kwamba moja ya kikwazo cha maendeleo katika nchi yoyote ile ni pale ambapo anakuwa hakuna mwafaka kuhusu mipango na vipaumbele vya maendeleo miongoni mwa wananchi na hususan watu wenye sauti katika jamii, wakiwemo viongozi wa makundi mbalimbali, wasomi, wafanyabiashara, wanasiasa na kadhalika. Ndiyo maana ni muhimu sana kushirikishana ili tukubaliane sote. Tukubaliane tunakwenda wapi. Kama ni kubishana, tubishane njia ya kwenda. Kama safari yetu ni Mwanza, wote tuelekee Mwanza. Mwingine anasema nakwenda kwa gari, kwa ndege, kwa helikopta na kadhalika. Lakini tunakwenda wapi? Tuwe na mwelekeo mmoja, ni jambo la msingi sana. Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe kwa kujibu swali moja ambalo Mheshimiwa Mbunge ameliuliza, na lenyewe ni je, nilipozungumzia kwenye hotuba yangu nilizungumzia umuhimu wa kuwa na watu wazuri katika serikali. Na Mheshimiwa Mbunge ameuliza, je, tuna watu wazuri katika utumishi wetu wa umma? Na jibu langu ni ndio. Naposema ndio, narejea, naangalia walimu zaidi ya 250,000 ambao wanafundisha na kulea watoto wetu sisi tukiwa hapa. Napozungumzia watu wazuri, ninazungumzia zaidi ya madaktari na manesi 48,000 wanaotibu watu wetu katika zahanati na vituo vyetu vya afya, kwa kiwango ambacho leo Tanzania ndiyo nchi yenye vifo vichache vya kina mama kusini mwa jangwa la Sahara. Ninazungumzia zaidi ya mafundi 9,000 ambao wanasambaza maji vijijini. Mheshimiwa Spika, ninazingatia uadilifu, uzalendo na umakini wa rais wangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na baraza lake la mawaziri. Ninazungumzia umakini wa viongozi wangu wakuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na wengine. Na of course Mheshimiwa Spika, napozungumzia kwamba tunao, ninazungumzia umakini, uzalendo na umahiri wa spika wangu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Wote hawa inatumika. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni kuimarisha mifumo yetu ya uwajibikaji na kuendelea kujenga uwezo wa watu wetu kwenye utumishi wa umma. Hatuwezi kukata mwembe wote kwa sababu ya kuoza kwa maembe mawili. Tuyaondoe maembe mawili yaliyooza, lakini lazima mwembe ubaki. Mheshimiwa Spika, namalizia kwa kusema ninakubaliana na waheshimiwa wabunge kuhusu umuhimu wa kuzingatia maadili kwa watoto wetu. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, tunapoendelea kuelimisha vijana wetu kuhusu maadili, tusije tukawaondolea haki yao ya kuwa watoto. Ni muhimu watoto wakabaki kuwa watoto, kwa sababu bila hivyo watakuja kufanya utoto wakiwa watu wazima. Na Mheshimiwa Spika, tuzingatie kwamba utoto wa watoto wetu hauwezi kuwa utoto ulivyokuwa watoto wetu sisi. Utoto wa watoto wetu, mazingira ni tofauti. Tukitaka wawe watoto kama tulivyokuwa sisi, tutakuwa tunawakosea. Tuache watoto wawe watoto, tuwape maadili, lakini wawe watoto, ni muhimu. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, niseme tena kuwa sisi kama serikali tumepokea maoni na ushauri wa waheshimiwa wabunge na tutayazingatia katika kuandaa mpango wa maendeleo ujao. Asanteni sana kwa fursa hii Mheshimiwa Spika. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante sana.
Asante sana.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.